Habari za wakati huu, hii ni Mo7 News TV. Karibu katika kilenge chetu cha habari, sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Na leo tunakuletea taarifa kutoka huko mkoani Lindi, wilaya ya Kilwa, inayohusiana na hati safi ya mwaka wa fedha wa 2017 2018. Moja kwa moja nikupeleke katika taarifa hiyo ili uweze kufahamu kuna yepi yaliyojiri huko mkoani Lindi, wilaya ya Kilwa. Halmashauri ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi imepata hati safi kutokana na ukaguzi uliofanywa na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG katika ukaguzi wa mwaka wa fedha 2017 2018. Akifungua baraza hilo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa Mheshimiwa Abu Musa Mjaka aliwaeleza wajumbe wa halmashauri kujikita kwenye hoja za CAG baada ya hoja hizo kujadiliwa katika kamati ya fedha na utawala katika baraza maalum la madiwani lililoitishwa kujadili hoja za ukaguzi za CAG ambalo pia limehudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Godfrey Zambi, ambapo mkaguzi mkuu mkazi wa ofisi ya CAG ndugu Musa Ali Musa aliwasilisha taarifa ya ukaguzi. Akiwasilisha taarifa hiyo, ndugu Musa Ali Musa alisema ofisi yake imeridhika na majibu na hoja mbalimbali zilizowasilishwa huko nyuma, ambapo halmashauri ya wilaya ya Kilwa iliwahi kupata hati chafu kutokana na hoja mbalimbali zilizowasilishwa. Aliongeza kuwa ofisi yake imeridhika na utekelezaji wa hoja mbalimbali zilizozuiliwa na hivyo halmashauri ya wilaya ya Kilwa imekidhi vigezo kupata hati safi, na kuongeza kuwa ofisi yake inaagiza halmashauri kuendelea kutekeleza hoja ambazo zipo mezani. Hoja zilizokuwa huko nyuma ni pamoja na ulipaji wa madeni ya mifuko ya kijamii kwa wafanyakazi, ulipaji wa asilimia 10 ya mikopo kwa ajili ya kina mama na vijana, ukusanyaji wa mapato ya ndani pamoja na uhaba wa watumishi katika idara mbalimbali za halmashauri hiyo ya wilaya ya Kilwa. Lakini pia kwa upande wake mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilwa ndugu Renatus Mchau, ambaye ndiye msimamizi wa utekelezaji wa maagizo hayo, alisema ofisi yake imejielekeza katika kuondoa hoja zote kulingana na aina ya hoja, lakini pia kwa yale yaliyo nje ya uwezo wa ndani ya halmashauri atajitahidi kuwasiliana na mamlaka husika ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi. Na hapa namnukuu anasema kwamba sisi majukumu yetu makuu ni kuwahudumia wananchi, hivyo tunajitahidi kuhakikisha huduma inayopatikana inafikia malengo yanayotarajiwa na serikali kuu pamoja na wananchi kwa ujumla, aliongeza ndugu Mchau. Lakini pia kuhusu uhaba wa watumishi, mkurugenzi mtendaji alisema ofisi yake inafanya mawasiliano na serikali na jitihada zimeshazaa matunda, ambapo kuanzia mwaka jana jumla ya watumishi 205 wa fani mbalimbali wameajiriwa na wote wamesharipoti na kupangiwa majukumu. Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Godfrey Zambi, pamoja na pongezi, aliwataka waheshimiwa madiwani kuhakikisha wanashirikiana na timu ya management katika kusimamia mapato ya halmashauri, kwani vyanzo vyote vya halmashauri vipo katika maeneo yao. Na hapa namnukuu anasema kwamba wale madiwani, ninyi ni viongozi, hakikisheni halmashauri yenu inakusanya mapato ili kufikia malengo, na mtakapofikia malengo kwa asilimia 100, ninyi ndiyo ambao mtapata.